Wawakilishi wodi wa Jubilee katika kaunti ya Baringo wametetea uamuzi wao wa kupinga mswada wa BBI ulipowasilishwa mbele ya bunge la kaunti hiyo hapo jana. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Mochongoi Kipruto Kimosop, wamesema kwamba walifuata utaratibu wa sheria kuangusha, huku wakilaumu wenzao wa KANU kwa vurugu lililoshuhudiwa ambao baadhi yao walirushiana makonde wakati wa tofauti za mdahalo huo.
And the discussion of this BBI, it seems some people were found and they were not ready. And when they read the mood and they just knew that this bill is not going through, they caused mayhem and they caused chaos. One, in the floor, they tried to bring chaos, and there was even scuffles. There was fighting because it was brought by KANU. They were saying point of order, point of information, things which it had been sorted by the speaker, and they used delaying tactics. Wakadelay, wakadelay. One of them aliongea for 1 hour mpaka hata anauliza speaker, nilikuwa nataka kusema nini?
But we were shocked when a tear gas was lobbed inside the chambers. I want to condemn with the strongest terms possible. Na nataka nieleze, nimwambie serikali, because the owners of tear gas, hakuna raia mwenye ako na tear gas. Hata wakora hawakuanga na tear gas. Tear gas is owned by police. And I want to tell police, you are coming to the presence of the assembly, we thought we were safe. Kumbe nyinyi ndio mmekuwa wakora number one ya kutaka kumaliza sisi.